Kama nimehamisha viatu, nikahamisha kirinda na suruali, tuko kwenye news, mtanisamehe. Nikaacha na vijiko na visufuria, mbona hawajakwambia rudi? Wana enjoy matunda yetu.
Naam, hawa.
Sisi wanawake haswa ambao tunaingia katika ndoa, jambo gani kubwa ambalo kwanza linatufanya sisi tunashindwa kuketi katika zile ndoa zetu?
Yes. Kwanza lazima mukubaliane, communication, mukubaliane, sote twaingia na tumekubaliana twaingia kivipi, twaoana ama twajaribu.
Naam.
Maanake siku hizi mambo ni kujaribu, nasikia huwezi kwenda tu kanunua gari kabla hujalipeleka kwa test drive. Kitu ambacho sikubaliani nacho mimi, lakini wenyewe siku hizi ndio kitu wanachofanya. Sasa kama mumekubaliana, wewe kama mwanamke hakikisha huyu mwanamume ame promise.
Naam.
You understand? Na some of those promises umpeleke kwa wazazi. Kama hana nia nzuri na wewe, hatataka kwenda kuona wazazi wako. Lakini akikuona wewe ana nia nzuri na wewe, anataka kuolewa, ataka kukua kweli, hata leta pingamizi kwenda kuona wazazi.
Je, sisi wanawake, wasichana wa siku hizi, vijana wa siku hizi tunajileta sana kwa wanaume, daktari? Tumejileta sana mpaka tuwapatie nafasi ya kututongoza.
By the way, imekuwa ni
Ukituambia hi, tuko hi, tushaingia katika box.
inakuwa in fact hao ndio siku hizi wanaanza.
Naam.
Ladies ndio wanaanza. Na unajua ni very scary kwa sababu unajua katika hali ya vile wanaume tumeumbwa kwa hali ya kupenda kuhunt au kuwinda.
Naam. Naam.
Lakini sasa umeanza kuwindwa. Unajua hiyo kitu ina change landscape kabisa.
Ehe.
Ina confuse kwa sababu sasa haujui kureact.
Aha.
Suddenly vile anasema akileta kaskati kwa nyumba, sasa hiyo ni kuwindwa.
Naam. Ehe.
Unajua sasa unakuwa confused kama mwanaume. Lakini hii imechangiwa kwa sababu ya kuna kitu, unajua social media imeleta mambo tofauti.
Naam.
Inaonyeshana kwamba kwanza kwa hii rika inakuwa ni mambo ya sexual kwanza, alafu kadate ndio kanafuata, alafu unapata wazazi namba 3.
Naam.
Kwa wakati wetu ilikuwa unakutana, mnaanza kudate, mnapata wazazi, alafu sasa mnaingia kwa ile sexual intimacy.
Naam.
Sasa hapo ndio challenge iko. Nao kijana, unajua mtu wa kuwinda ni lazima akiona nyama anataka kuuma. Kwa hivyo ikijileta unapata pia vijana wanafurahia sana.
Naam.
In fact hiyo wakati kaskati kameletwa nyumbani,
Ehe, unaomba blouse itafika lini?
anaomba itafika lini, lakini wakati sasa responsibility itaingia, mtoto amezaliwa, unasikia jamaa anasema sikujui, kwa sababu hakuwa na expect responsibility.
Naam. Ehe.
Ilikuwa yeye atafune mifupa awache hapo, alafu ifagiliwe na mafisi.
Naam. So hiyo imeathiri vipi ndoa za siku hizi? Kwa wanawake kuwa rahisi na vile vile wanaume wenyewe pia kutojiamini, kusema kuambia mwanamke umeenda.